Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwana familia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko na huyu mdada hapa ambaye anaitwa Rachel Dangwa. Rachel Dangwa huyu ni mwanadada ambaye yuko Europe, yuko Ulaya, na kiukweli ni mtu ambaye ni adui mkubwa wa Mange Kimambi. Yaani ukisikia wale maadui namba moja, maadui namba moko wa Mange Kimambi, basi Rachel huwezi kuacha kumtaja. Ni mdada ambaye kiukweli anafungukaga sana mambo mengi kuhusiana na Mange Kimambi. Japo ndo hivyo mdomo wake kidogo ni mchafu kweli kweli, utamvumilia, tukana matusi kweli kweli. Unaona bwana. Kwa hiyo ameweza kuona kuhusiana na issue ya Mange Kimambi pamoja na Niffer. Issue ya Mange Kimambi pamoja na Niffer, na amekuja akamchana Mange Kimambi kweli kweli kwa kuzungumzia kuhusiana na issue za babake Mange Kimambi aliyefariki, na tunafahamu tukio ambalo aliweza kufanyiwa na nini. Kwa hiyo ni vitu vingi sana ambavyo kaweza kuvizungumza huyu mwanadada ambaye ni Rachel. Unaona bwana, ambaye ni Rachel. Sasa nadhani mimi ni sio mwongeaji sana, tumsikilize Rachel akizungumza, alafu nitarudi kwa taarifa nyingi zaidi.
Mange kwa bibi yako, achana na Niffer. Usisahau baba yako wanaume 10 Kigoma kwetu, akawa anarekodiwa akajiua, kwa sababu anajua zile rekodi zitatolewa, zitavujwa, watazipost au watazivujisha, akajiua. Mama yako Mapilipili kafa kwa ukimwi, na wewe ulivyokuwa mpumbavu umeenda kuzaa Boke na baba yako. Si ulizaa Boke na babako? Yule Boke mtoto wako wa kwanza umezaa na babako, ndio maana hutaki hata kumpost kwenye mtandao. Ukimposti sekunde tu, lakini zutu na posta watoto wako wale. Na bado umeolewa na huyo mzungu Lance akakupiga chini. Nyale akabeba mzigo shoga yangu. Yaani unahangaika tu, kumeachwa, huna mtu yote wa kuwa naye, huna cha babu, huna cha de, ukapostia kigari ambacho unakodi. Ukaona gari inafanana na ile ulikuwa una post imepata ajali, ukajichukulisha kivideo, ukapost, unajua gari yangu imepata ajali. Una nini wewe? Vibaskeli ndio unavyo, na vibaskeli vile vyenyewe unakodi. Huna ba wala che. Yaani Watanzania wangemjua Mange. Watanzania ndio wanatiana sana huruma. Sema Watanzania nao ndio kama vile wengi sana ni mafukara. Penda kusikia tu umbea, akili zinawaruka, wanapenda tu kusikia vitu vya ajabu ajabu, hivyo ndio vitu wanavyopenda. Na kashawashika akili kwenye huo upumbavu wa design hiyo. Lakini vipi wanavyozalilisha watu, mngetakuwa mnakuwa mnafanya kitu. Report account, report EP yake, full stop. Ni mtu asiyefaa. Asiyefaa Mange. Akifa tu ni sikukuu, ni sherehe kwa kwenda mbele. Hafai, ni takataka. Na tatizo ndio hivyo ukimwi. Ukimwi wake ukimpandaga Mange, anaongeaga vitu ambavyo haviwezekani kuongea hata kwenye jamii. Napostije mikia za watu na si mikosi hiyo. Ni balaa. Mange umeakanyaga. Muombe Niffer mdo mwanangu msamaha haraka sana kabla mashetani hajapanda. Muziki wangu naujua, you know me well, kwangu hukanyagi na hugusi. Wewe vidudu vyako vikikupanda kichwani, kwa nini unapenda kudandia watoto wa watu? Hiyo yote ni wivu ya maendeleo ya Niffer, vitu anavyofanya vikubwa. Ukiangalia wewe ni kibibi mtu mzima, umekalia kuzalilisha watu tu mtandaoni kwenye EP yako, kuposti si vitu na post vitu vya watu, si unapost vitu gani? Unajifanya umesoma, una nini Mange? Niffer anakufuga yeye na mume wake, wanakufuga wewe na hivyo, yani wanakufuga sana. Unakaa chumba kimoja, huna mbele wala nyuma Mange, na kujua in out kwa Marekani. Achana na binti yangu Niffer haraka iwezekanavyo, and you know me well. Mziki wangu hauishi leo wala kesho. Achana na Mange kwa bibi yako, achana na Niffer. Usisahau baba yako wanaume 10 Kigoma kwetu, akawa anarekodiwa akajiua, kwa sababu anajua zile rekodi zitatolewa, zitavujwa, watazipost au watazivujisha, akajiua. Mama yako Mapilipili kafa.
Kwa ukimwi. Na wewe ulivyokuwa mpumbavu umeenda kuzaa boke na babako. Si ulizaa boke na babako? Yule boke mtoto wako wa kwanza umezaa na babako. Ndio maana hutaki hata kumpost kwenye mtandao. Ukimposti sekunde tu, lakini zutu na posta watoto wako wale. Na bado umeolewa na huyo mzungu Lance akakupiga chini. Nyale akabeba mzigo shoga yangu. Yaani unahangaika tu, kumeachwa, huna mtu yote wa kuwa naye, huna cha babu, huna cha de, ukapostia kigari ambacho na kodi. Ukaona gari ile inafanana na ile ulikuwa una post imepata ajali, ukajichukulisha kivideo, ukapost, unajua gari yangu imepata ajali. Una nini wewe? Vibaskeli ndio unavyo, na vibaskeli vile vyenyewe una kodi. Huna bawa la che. Yaani Watanzania wangemjua Mange. Watanzania ndio wanatiana sana huruma. Sema Watanzania nao ndio kama vile wengi sana ni mafukara. Penda kusikia tu umbea, akili zinawaruka, wanapenda tu kusikia vitu vya ajabu ajabu, hivyo ndio vitu wanavyopenda. Na kashawashika akili kwenye huo upumbavu wa design hiyo. Lakini vipi wanavyodhalilisha watu, mngetakuwa mnakuwa mnafanya kitu. Report account, report EP yake, full stop. Ni mtu asiyefaa. Asiyefaa Mange. Akifa tu ni sikukuu, ni sherehe kwa kwenda mbele. Hafai, ni takataka. Na tatizo ndio hivyo ukimwi. Ukimwi wake ukimpandaga Mange anaongeaga vitu ambavyo haviwezekani kuongea hata kwenye jamii. Unapostije mikia za watu na si mikosi hiyo? Ni balaa. Mange umeyakanyaga. Muombe Niffer mdo mwanangu msamaha haraka sana kabla mashetani hajapanda. Muziki wangu naujua, you know me well, kwangu hukanyagi na hugusi. Wewe vidudu vyako vikikupanda kichwani, kwa nini unapenda kudandia watoto wa watu? Hiyo yote ni wivu ya maendeleo ya Niffer, vitu anavyofanya vikubwa. Ukiangalia wewe ni kibibi mtu mzima, umekalia kuzalilisha watu tu mtandaoni kwenye EP yako, kuposti si vitu, na posti vitu vya watu, si unaposti vitu gani? Unajifanya umesoma, una nini Mange? Niffer anakufuga yeye na mume wake, wanakufuga wewe na hivyo, yani wanakufuga sana. Unakaa chumba kimoja, huna mbele wala nyuma Mange, na kujua in out kwa Marekani. Achana na binti yangu Niffer haraka iwezekanavyo, and you know me well. Mziki wangu hauishi leo wala kesho. Achana na umu.